Hii ni bulanda, hawezi taka jua. Umeona wakati mama amekuwa anakuja kuapisha hao mawaziri ameapisha leo. Huyu mama wakati amekuwa anakuja kutaka kutoa hotuba, mnamwona venye alikuwa anakuja, alikuwa anajishukushuku. Nataka mnisikize vizuri ndio mtanipata. Huyu mama wakati alikuja kutaka kutangaza, wakati alifika tu hivi huku nyuma behind the scene kuna kitu inafanyika huko. Nataka mnisikize mtanipata. Wakati mama amekuwa anakuja, nyinyi kuna kitu mliona mkadhania venye mnadhania, wacha niwaambie si hivyo. Hapa hivi kuna kitu mama ameficha. Kumbe mama kwa hiyo ikulu yake si bure. Watanzania wanakaa ni kama wamelalishwa. Ni ukweli kuna kitu mama amelalisha Watanzania. Huyu mama kwa hiyo bunga, kwa hiyo ikulu hapo ndani kuna kitu mama anafuga hapo. Wakati mama amekuwa anakuja kutaka kutoa hotuba, kufika pale huku nyuma kuna watu wameinama. Nyinyi mnadhania ni watu, au si watu. Huyu huku kando kuna kitu kama mbuzi, alafu yenye ameinama chini ni msukule. Hebu muone kitu vizuri mtaona.
Hivi wewe. Hivi wewe. Hivi wewe.
Huyu mama amekuja vizuri kutaka kutoa hotuba, alafu huko nyuma zinapambana. Unajua msukule zinakaa kama mazombi, hizo ndio mazombi za Kiswahili ndio zinaitwa msukule. Sasa zinakaa ni kama zimelala mpaka mama anafanya hivi, yani zifanye haraka. Hii yenye iko pale kando mbuzi, sijui pia ilikuwa inataka kutoka ikuje iharibu maneno. Bulanda.